Katika Isaya 58, Isaya 58, tusome mistari mingi tu kidogo, lakini tutaifahamu yote. Tuanzie ule mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mahali tutakoma. Haya basi, tume piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu hawa kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, furahi kumkaribia Mungu. Mbona wengine hawasomi ama hamuoni huku? Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini hauangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwakemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii salama ni saumu? Ehe. Ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake, ni kuinama kichwa kama nyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Utasema ni siku ya kufunga na ya kukumbatiana, kubaliwa na Bwana. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umuonapo mtu aliyeuchi umvike nguo, wala usijifishe na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo yako pambazuka kama asubuhi, na afya yako itatoka mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukikunjulia mtu na kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi. Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama ukigeuza mguu wako usisahau Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu kwa Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Nakushukuru kwa ajili ya kusoma kwa maandiko haya. Kama neno lako linavyosema, kusoma kwa maandiko kunaleta mwangaza na nuru katika maisha ya watu wako. Tunaomba Bwana uangazie roho zetu, tusilishukulie neno la Bwana kama simulizi wala kama hadithi. Tusishukulie neno la Bwana kama maneno mengine.
ambayo ni maneno ya wanadamu. Tunaomba Roho wa Bwana tusikizishe sauti yako. Tunaomba tujengwe, tuimarishwe, tuonywe, tuongozwe, tuelekezwe, nayo neema ya Bwana itupanue ili tupate na nafasi ya kutosha ya kupokea neno hili. Asante Bwana, tunakutukuza, tunakubariki kwa Yesu Kristo aliye Bwana tumeomba. Kila mmoja wetu tuseme amina. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunakwenda kuangalia somo kuhusu kufunga. Tumekuwa na kipindi kizuri ambacho tunaendelea nacho cha
Mfungo wa siku 14.
na tunamwamini Mungu kama vile tumekuwa na wiki ya ushindi, hivyo hivyo Bwana atatusaidia katika siku zilizo mbele, tuongoza.
Bwana
Kufunga, tunajiuliza kufunga ni nini na ni kwa nini tufunge? Kufunga ni tendo la kujinyima chakula, ni tendo la kujinyima raha na anasa
kwa muda
ili tuweze kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajinyima chakula, tunajinyima raha ama anasa kwa kipindi, alafu tunaweza kurejelea chakula tena tunaweza kuendelea na maisha baada ya ule mfungo.
na
Kabla sijapita hapo, zaidi ya hapo, ni vizuri tufahamu kufunga ni lazima iwe ni kutafuta Bwana. Bwana asifiwe. Usifunge na ukose kuomba, maana wakati unapofunga unakosa kula na ukakosa kuomba, wanasema umegoma kula, umesusia chakula. Kwa hivyo unaweza kuwa unafanya kama kanisa lilivyokubaliana, umejinyima chakula na kabisa siku yote hauli, kama jioni tu ndio utakula chakula chepesi, lakini muda wote mwingine hauli. Kama hautafuti nafasi na kuomba, uelewe ya kwamba wewe ni kugoma, umegoma kula, umesusia chakula. Wanasiasa wanafanya hivyo, wanaharakati wanafanya hivyo, wachawi wanafanya hivyo, watu ambao wanafuata mizimu wanafanya hivyo, wakitafuta nguvu ambazo wanadhani ya kwamba zitawasaidia. Lakini mfungo wa Wakristo ni tendo la kujitesa ili waweze kutafuta uso wa Bwana. Ndivyo unakuta saa ama muda tungeenda mezani kula, badala ya kukaa ni kama kwa sababu hatuli sasa, tuko tu kibarazani, ni kuzungumza tu, tunakula gumzo. Muda ambao tungeenda mezani kula, tunakwenda faragani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Muda ambao tulikuwa twende kwa anasa, tulikuwa twende kwa raha zetu, tunaushukua huo muda, tunakwenda kulitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunakuwa na maombi yaliyo na malengo. Haleluya. Tuna maombi ya malengo. Kama vile tulivyosema tumeanza mwaka, tuna malengo, tuombee maazimio tuliyo nayo, na tukasema kipindi hiki ni kipindi cha mfungo, tunaombea maazimio ya mwaka. Kwa hivyo usiwe mtu ambaye anasema kanisa limetangaza kufunga, tunafunga wote. Mnaofunga kufanya nini? Tunaomba. Mnaomba kuhusu nini? Maombi tu. Wewe kama hauna malengo, tutamaliza mfungo alafu uanze kugombana na Mungu. Mungu hajibu maombi yangu. Ulimueleza kile ulikuwa unaomba? Yaani ulilenga nini wewe? Bwana asifiwe. Tunaomba kwa malengo. Haleluya. Mwambie mwenzako tunaomba kwa malengo.
Amen, amen. Kwa nini tuombe? Kwa nini tufunge na tuombe? Jambo la kwanza ni kwa nini tufunge na kuomba. Hebu fungua nami katika kitabu cha Ezra 8 mstari wa 21. Ezra 8 mstari wa 21. Kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu juu ya watu wote wamtafutao kuwatenda mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kwa nini tunafunga na kuomba. Kitu tunafanya, tunachochea maombi. Tunaomba siku zingine. Desturi yetu kama Utawala Center, Deliverance hapa Utawala Center ni kwamba sisi ni watu wa maombi, na kila siku, siku zote za wiki, kila asubuhi isipokuwa Jumamosi, siku zingine zote tunaingia kwa hii nyumba kuomba. Kwa hivyo sisi ni watu wa desturi ya maombi, na ninaposema hivyo ni kwamba ujue wewe tu ndiye hauji kuomba kama haupatikani, ni wewe tu. Siku zingine zote tunakuja kuomba. Tunapoanza siku yetu tunaianza na maombi. Sema amina. Hebu muulize mwenzako, unakuanga wapi wakati kanisa linaomba? Na ngoja akujibu. Kwani ulikuwa tu muulize alafu anyamaze? Anaomba unipe jibu. Amekwambia anakuanga wapi masaa ya maombi? Ama yeye muulize ni mtu sampuli gani? Wewe ni mtu wa mzemba gani? Yaani kanisa linaomba na tunatangaziwa, ni utaratibu wa kanisa wa kuomba, na wewe unashukua tu ni kama ni matangazo tu ya kanisa. Unatuangusha. Na tunachelea hivi karibuni tunaweza sikia umeenda kutafuta watu wa kukuombea, maana hauji kuomba. Hilo linatutia wasiwasi sana. Linatutia wasiwasi sana. Maana usipoomba, mtu ameumbwa akiwa na mahitaji. Mtu ameumbwa akiwa na haja ambazo haziwezi kukidhiwa pasipo kukabili nguvu iliyo juu na uwezo wa huyo mtu. Kwa hivyo wakati umefika mahali unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji msaada wa nguvu zilizo juu ya uwezo wako, unaendanga wapi? Ndio unakuta watu wanaambiwa kuna muombaji, kuna muombaji, kuna nani mwingine? Muonaji, nani mwingine? Nabii ambaye yuko pale kwa kona ya ofisi na anaomba na anaonyeshwa mambo. Sasa mtu akisikia hivyo anasahau ya kwamba tunamuomba Mungu yule yule ambaye yule muombaji anaomba. Tunamuomba Mungu yule yule ambaye anajibu maombi ya yule muonaji. Tunamuomba Mungu ambaye ni Mungu wetu binafsi. Sasa wewe umemdharau, yaani umejidhararisha mbele za Bwana. Badala ya kukimbia katika nyumba ya Mungu uombe, unasema mtu fulani mahali fulani ndipo ndiye mwenye nguvu. Yeye akiongea na Mungu, Mungu anamsikia. Mimi siwezi omba Mungu akanisikia, lazima niende Kilima Hewa, lazima niende Kilima. Tulisema ni kilima gani? Huyo mtu ni mtu ambaye ni mwanadamu, anaenda mbele za Bwana na kuomba ili aweze kuchochea, ili aweze kutia nguvu maombi yake. Mara nyingi hao watu wanafunga. Haleluya. Wewe kwa sababu Unataka mambo tu yafanyike, hauna kufunga. Ni wale tunasema tukifunga, mimi nikifunga nasikianga kama nitakufa. Mimi siwezi funga na naonanga kizunguzungu. Mimi nikifunga kichwa kinaniuma. Haya yote ndiyo kizuizi cha majibu ya maombi. Sasa ndio nikasema tutaanza kumlaumu Mungu tukisema tu anajibu mtu fulani, anajibu maombi ya mchungaji, anajibu maombi ya muombaji fulani. Wewe umejidhalalisha. Maana wewe ungejua huyu tunasoma katika Ezra anasema mtumishi wa Mungu kwamba nikaamuru katika mto Ahava tufunge, tujinyenyekeshe, alafu tuweze kutafuta uso wa Mungu. Tulijinyenyekesha. Kufunga ni kujinyenyekesha. Haleluya. Yaani unajitoa mahali pale unasemanga mimi ndiye mwenye kusema. Sasa unasema mimi sina sauti, sauti iliyopo ni sauti ya Mungu, na naomba nisikie kile Mungu atakachosema. Sasa unajinyima ili Mungu aweze kuzungumza. Kuna wakati Mungu ataongea na usisikie kwa sababu tumbo limejaa. Wakati watu wamekula, mtu amekula sana, hata wakati mwingine wanaota ndoto mbaya, maana alikula akashiba. Yaani ni kama nini? Anaona wakati mwingine anakimbishwa na manyoka, wakati mwingine ataona watu wanamfuata. Ni kwa sababu haukuitiisha ile hali yako ya chakula, umejiachilia. Kwa hivyo ukala ukajisahau. Mtu mwenye anaomba na anatiisha mwili wake, sauti ya Mungu anaisikia. Bwana asifiwe. Mtu katika mfungo akinyenyekea, Mungu anamtokea na kumzungumzia. Kwa hivyo huyu Ezra akasema, tuliomba ili tujinyenyekeshe, tumuombe Bwana atuonyeshe njia iliyonyooka. Kwanza tunafunga ili tujinyenyekeze. Ukinyenyekeza utakosa kujiona kama wewe, yani kiburi kitashuka. Huwezi kushinda kiburi kama mwenyewe haujatiisha nafsi yako mbele za Bwana. Hauwezi ukashinda kiburi kama mwenyewe haujasarenda kwa Mungu. Na njia ya kusarenda ni hiyo. Wakati mwingine mama watoto anaandaa chakula, unamtaarifu mapema, unamwambia mama, unapika nini leo? Akwambie napika nini? Makande. Unamwambia leo nimefunga. Siku anakwambia tuna kasamaki tunapika, namwambia kesho usinisahau leo tutakula. Yaani anaahirisha mfungo kwamba leo kuna samaki, lakini siku ya makande anasema hapo mimi leo niko katika maombi. Ndugu yangu, sio hivyo. Hatufungi kwa sababu hakuna chakula, na hatufungi kwa sababu chakula kilichopo sio kile tunapenda. Tunafunga hata wakati kile wanachoandaa ni kile tunapenda. Bwana asifiwe. Tunajinyenyekeza. Pili ndiyo hapo akasema tunafunga ili tutafute njia ya kunyooka. Tunatafuta njia ya kunyooka kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu. Njia ya kunyooka. Tunapoongea kuhusu njia ya kunyooka, kuna mtu hapa anaomba na anasema, wakati alipokuwa anaandika maazimio yake, anasema mwaka huu ninaingia katika ndoa. Anasema mwaka huu lazima nipate mwenzangu, si ndio? Sasa katika kile ulicho nakili pale, kasema nataka yule bwana awe mweusi mrefu, nataka mwanadada ambaye ana umbo la chupa, yani figure 8, yani asikuwe mtu ambaye amejiachilia sana. Naomba awe na pua lenyewe, awe na zile vitu zinaitwaje? Yaani hayo ndiyo mambo umeandika, nikwambie utanoa. Wakati tunapofunga tunatafuta njia iliyonyooka. Ninamhitaji mwenzangu, nahitaji kuwa na mwenzangu, na huyu mwenzangu siwezi nikampata kwa kuangalia na macho haya, japokuwa nitaangalia kwa macho haya, lakini kuamua na kupata yule mwenza ambaye ananifaa inategemea Mungu aniongoze. Bwana asifiwe.
Usiende ukaangukia. Wengine ni maganda wametumika. Unajua kuna watu wametumika. Kuna watu wametumika, ila kwa sura unamuona yuko, lakini ametumika. Ametumika. Sasa wewe unatamani uwe na mwenza wa ndoa mzuri, lakini haukumuomba Bwana njia iliyonyooka. Ni wapi? Ni nani? Ndio uweze kupata yule ambaye anayekufaa. Wakati unapokwenda kuanza biashara, wakati unapotafuta eneo la kufanyia hiyo biashara, wakati unapotafuta ni wapi bidhaa hizi zitapatikana, wakati mwingine japokuwa tutahitaji kufanya maandalizi, tutafanya mipangilio, lakini kuna wakati wa kufunga ili utafute njia iliyonyoka, ili usije ukaanzisha jambo likateketeza mtaji wako, likateketeza kile ambacho ulikuwa nacho mkononi, kwa sababu wewe uliwaza tu ukasema nataka kufanya biashara. He, ni biashara gani? Kasema nanunua maroboto ya nguo. Alafu badala ya kupeleka kwenye kuna watu wengi, maana haukuomba Mungu akuongoze, ukasema nitapeleka kanisani. Hapo nje ya kanisa ndio nitakuwa nikitandika. Ndugu zangu, utatandika hapa Jumapili utanunuliwa na watu wachache, ni sawa. Lakini Jumatatu umesema bado nitarudi kanisani. Jumatatu nani atakununulia kanisani? Eti Jumanne bado uko kanisani. Eti ulipata mahali pazuri pa kuuza. Jumapili leta, sijakataa, japokuwa hatujasema ulete biashara kanisani. Lakini ukileta biashara kanisani Jumanne, ulete biashara kanisani Jumatano, ni nani hao watakununulia? Sinaona hata wewe mwenyewe umechanganyikiwa. Ili upate kujua na kupata eneo nzuri na upate kupata kile ambacho unachokitamani, omba Mungu. Mwambie Bwana, naomba uniongoze, unielekeze. Sasa haya yatatoka katika kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapofunga tunatafuta mwongozo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, wakati tunapofunga, katika Samueli wa kwanza 31, Samueli wa kwanza 31. Uko pale? Kama ndugu yangu umefika pale. Mstari wa 13 unasema nini? Mifupa yao na kuizika chini ya mkwaju huko Yabesi, nao wakafunga siku saba. Wakafunga siku saba. Kisoma pale mstari wa 11 anasema, na wenyeji wa Yabeshi Gileadi waliposikia habari zake, jinsi hao Wafilisti walivyomtenda Sauli, wakainuka mashujaa wote, wakaenda usiku kucha, wakautoa mwili wake Sauli na miili ya wanawe na kuiondoa ukutani kwa Bethshani, nao wakaja Yabesi na kuiteketeza huko. Kisha wakaitoa mifupa yao na kuizika chini ya mkwaju huko Yabesi, nao wakafunga siku saba. Hawa ni watu waliokuwa katika maombolezo. Mfalme wao amefariki, wanawe wamefariki, Israeli wamepigwa, wameshindwa. Sasa wakaja wakachukua miili, mwili wa mfalme na pia miili ya wanawe na miili ya Waisraeli wengine, wakaenda wakaiteketeza moto kwa sababu ya ile aibu vile mfalme alivyokufa, alivyouliwa. Sasa ile mifupa baada ya kuizika, tunaambiwa siku saba wakafunga, wakaomboleza kwa sababu ya kile kitendo na kifo cha mfalme na wanawe. Tunafunga wakati mwingine kuonyesha huzuni ile ambayo tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunafunga wakati tuna huzuni. Ni vizuri kuonyesha ya kwamba Mungu, huzuni hii hili ambalo limetendeka. Yaani unaenda mbele za Bwana ukimwambia Bwana, hii ni hasara kubwa nimepata. Mungu, nimepoteza mwanangu.
Bwana, nimepoteza wenzangu. Mungu, nimepoteza kazi yangu. Mungu, nimepoteza rafiki yangu. Bwana, ninaumwa. Yaani unaonyesha grief, huzuni. Wakati unapoonyesha huzuni kwa Bwana, ndipo unamwambia Bwana, naomba uniinue kutoka hapa. Ninaomba uniponye kutoka hapa. Ninaomba unirejeshe kutoka hapa. Yaani ukipatwa na shida, ukipatwa na mabaya, tunaambiwa tuombe. Haleluya. Si ndio Biblia inasema kuna mtu katikati yenu ambaye anaumwa, anaambiwa aombe. Sasa kuomba isiwe tu ni maombi ya kawaida, ni wakati mwingine unaingia katika mfungo, unajitesa, ukimwambia Bwana, huu mwili wewe ndio unaweza ukauponya. Ukamwambia huu msiba ambao umenipata, wewe ndio unaweza ukaniponya. Hii hasara ambayo nimepata, wewe ndio unaweza ukaniponya. Yaani kufunga kunaonyesha kwamba tuna grief, tunasononeka, tunaomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine linalofanya tufunge, kisoma katika Matendo, ni Mambo ya Nyakati wa Pili 20, Mambo ya Nyakati wa Pili 20, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Wakati tunaposoma hili andiko, tunakumbuka wakati wana wa Israeli wakiongozwa na mfalme wao Yehoshafati, kama vile tumesoma katika hiyo mistari, walikuwa wamepata habari, na zile habari walipozipata ni kwamba kulikuwa na maadui, wana wa Moabu, wana wa Amoni, pamoja na nao baadhi ya Wameuni walikuwa wamejiandaa kuja kupigana na Yehoshafati, ule mstari wa kwanza. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu na toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndio Engedi. Sasa alipoambiwa kwamba kuna maadui wanakuja kupigana naye, ndio tunaambiwa katika huu mstari Yehoshafati akaogopa kwa sababu ya ile habari aliyopewa. Alipoambiwa kwamba kuna watu wanakuja kupigana na wewe, akaogopa. Alafu akauelekeza uso wake kumtafuta Bwana, akatangaza mbio ya watu kufunga katika Yuda yote. Bwana asifiwe. Wakati unapopata habari kwamba kuna tauni, kuna uharibifu, unaweza ona mambo yameanza kufanyikia wengine, unaweza ona biashara za wengine zinaenda chini, unaweza ona kuna kiangazi kinaelekea katika maisha yako, kuna habari ambayo inakuja upande wa kwako. Ndugu yangu, pamoja na kwamba utahofu, hofu isikomee tu hapo. Sema amina. Ukishapata hofu, uamke utafute uso wa Bwana. Mwambie mwenzako, amka utafute uso wa Bwana. Ai, mwambie amka utafute uso wa Bwana. Na sasa kuamka ni kwa kufunga, kimwambia Bwana, hii tauni inakuja, naomba unifishe. Hii tauni inakuja, naomba unihatamie. Huu uovu ambao umepata wengine, naomba unifunike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaona ndugu zao mambo wanapitia, lakini hawajali. Lakini Waswahili na wako na ufahamu mkubwa, lakini walikuwa nao kiasi, maana hawakuwa wameokoka. Walisema ukiona cha mwenzako chanyolewa, Ehe. Sasa cha kwako cha Mkristo sio kukitia maji kije kinyolewe, ni kwamba unasema wananyoa mwenzangu, cha kwangu hawataweka, hakitapata kijembe, sitakatwa cha kwangu. Bwana asifiwe. Yaani ukiona kuna ubaya unapitia wengine. Wakati mwingine unaweza ona ndoa za ndugu zako zinaanza kuyumba. Mwenzako ndugu yako ameolewa, lakini baada ya muda ndoa yake imefurugika. Mwingine unaona amepata mtoto, lakini baada ya muda mtoto amefariki. Mwingine unaona amepata mimba, haijafika kuzaliwa, ile mimba imeharibika. Yaani haya mambo ukiyaona yanapitia kwa ndugu zako, badala ya kuhofu tu na kuomba upate kufahamu kuna njia Mungu ametuandalia. Inua sauti, hebu ingia katika kufunga, mwambie Bwana, yanatendekea ndugu zangu, naomba unifunike. Katika Ezra tumeambiwa walitafuta ulinzi kwa Mungu kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto wao na mali yao. Kwa hivyo ukiona mambo yanayofanyikia wengine, kumbuka una watoto wako nyuma yako. Haleluya! Wakati nilipokuwa napitia kipindi kigumu tukiwa na mke wangu, ninakumbuka tukiomba kwa ajili ya ndugu zangu, tukaomba kwa ajili ya watoto wetu, tukaomba na Mungu akatuhakikishia ya kwamba sasa uovu umekoma. Hautaona uovu tena, maana yule muovu ametupwa nje na wala hukumu haiko juu yako tena. Tuliomba kwa ajili yetu, tukaomba kwa ajili ya watoto wetu na tukaomba kwa ajili ya ndugu zetu. Naomba useme amina. Yaani wakati unaona mambo yanafanyika katika jamii, yanafanyika katikati ya ndugu zako, sio wakati wa kuanza kukaa, hey, hivi ndivyo kunakuwa. Sio wakati wa kumaka, ni wakati wa kuamka na kuweka uzuio. Bwana asifiwe. Ule uzuio ni katika kufunga na kuomba. Sema amina. Kufunga, kufunga na kuomba. Na nikakwambia usingoje mpaka uone ya kwako imeanza kufanyika ndio useme sasa ndio wakati wa kufunga. Kiona cha mwenzako chatiwa chanyolewa. Haya basi, tunaomba kwa kufunga tukitafuta ulinzi kutokana na ule uovu. Wakati mwingine bado tunaomba katika maombi ya kufunga. Ukisoma nami katika Samueli wa kwanza 7, Samueli wa kwanza 7 ule mstari wa 6. Samueli wa kwanza 7 mstari wa 6 unasema wakakusanyika, ama tuanze 5, anasema Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea na ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Yaani wakati mwingine tunatubu kwa sababu tunafunga kwa sababu tumetoka katika njia ya Mungu. Ndugu yangu, wengi wetu tumezoea dhambi ni kama sehemu ya maisha yetu. Mtu atatoka hapa aende na akafanye ya kwake. Mtu anaenda analewa. Mtu anaenda anafanya uovu fulani, na kwake inakuwa mchungaji hakujua, kwake ni sawa. Oh, mwenzangu hakujua, anajipanguza tu, anakuwa sawa. Mtu ambaye yote ambaye anamheshimu Mungu akipata kwamba hili lilipata pasipo kutarajia, pasipo kukusudia, pasipo mimi kulipanga, dhambi hii ambayo ni chukizo kwa Mungu, ili nipate kurekebisha, nipate kutengeneza mahusiano yangu na Mungu, mtu ananyenyekea akitubu, akimwambia Mungu, naomba urejesho, naungama kwamba nimetenda dhambi. Anatubu kwa kujinyenyekesha, kwa kujinyima chakula, akiomba kurejesha uhusiano wake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye anatambua kwamba kuna kipindi unaenda kuomba alafu unasikia mbingu ni kama zimefunga, unasikia ni kama maombi yako hakuna mahali yanaenda, ukijichunguza unakuta unasema ni ile dhambi. Ili upate kupata upenyo katika maombi yako, tunaenda kutubu. Na sasa kule kutubu Mungu mazee, unajua Mungu wewe ni Mungu wa huruma. Unajua mimi ni mwanadamu tu, na tena si hii kitu inafanywa na kila mtu. Mungu wewe uelewe, wewe sasa unaomba nini hapa? Mungu ataelewa? Mungu hataelewa. Tunga Zaburi anasema katika Zaburi ya 50 ya kwamba moyo uliopondeka na roho iliyovunjika Bwana hata idharau. Kwa hivyo kama utaenda mbele za Bwana kwa kupondeka, kwa kufunga na kunyenyekea, ili upate kurejesha uhusiano wako na Mungu, ukifunga na kuomba na kunyenyekea, utapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfungo wa maombi ya mfungo yanatusaidia kumend, kurekebisha mahali tumeharibu. Inatusaidia kurejesha uhusiano wetu na Mungu ambao ulikuwa umeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tunalosaidiwa nalo katika ama linalofanya tuweze kufunga na kuomba, soma nami katika Wafalme wa Kwanza 21, Wafalme wa Kwanza 21, ule mstari wa 27 hadi wa 29 unasema, ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhiri mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhiri mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Haya mabaya ambayo Ahabu anayapata tunaweza kuangalia kutoka mstari wa 21. Nasema, angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Ni Ahabu anaambiwa, nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitafanya nyumba yake iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo alilonichukiza hata kunighadhabisha, ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Akashukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Haya tunapewa hukumu ya Mungu ambayo imetolewa kwa ajili ya huyu mfalme. Tunaambiwa ndiye mfalme aliyekuwa mwovu sana kwa kufuata mashauri ya mke wake. Mke wake alipotosha mfalme na taifa nzima, wakawa wanaabudu Mabaali, wameacha Mungu, wanafuata miungu ya Waamori ambao Mungu aliwafukuza mbele zao. Sasa Mungu akasema, mabaya haya yote nitayaleta juu yako, nitaleta mabaya ambayo watu wa kwako watakufa na damu yao italambwa na mbwa. Anamwambia kila ambaye atakaye aliye wa nyumba ya Ahabu afae mjini, mbwa watamla, na yeye afae mashambani, ndege wa angani watamla. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, kwa sababu alifuata mashauri ya mke wake Yezebeli. Yaani ni mtu ambaye alitangaziwa hukumu, akaambiwa kwa sababu ya uovu wako haya yatakupata. Lakini huo mstari wa 27 Biblia inasema, ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, aliposikia hiyo hukumu, akararua Mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa nabii kusema, ona vile huyu nabii, huyu mtu muovu, vile mfalme mwenye dhambi amejidhiri. Anasema, huoni jinsi alivyojidhiri mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhiri mbele yangu, nimebadilisha mawazo. Sitaleta hukumu hizo kwake kipindi alicho hai. Nitahukumu, lakini nitamhukumu mwanaye kwa sababu ya hii dhambi ya baba. Yaani mtu ambaye amehukumiwa kwa sababu ya kujidhiri, kwa sababu ya kujitesa, kwa sababu ya kumuomba Mungu, Mungu akabadilisha ile hukumu. Akasema, umefanya maovu. Tena Biblia inasema hakuna mwingine alikuwa muovu kama yeye. Alijiuza kutenda mabaya, lakini kwa sababu ya kujinyenyekeza na kufunga na kuomba, Mungu akasema, nimebadilisha nia yangu. Mungu ni mwenye haki. Bwana asifiwe. Mungu ni mwenye haki. Ndio unasikia Biblia inasema sasa kila aliye ndani ya Kristo Yesu hana hukumu ya adhabu. Yaani mtu akishaziungama dhambi zake, akishabadilisha mwenendo wake, akishageuka na kuwa na nia tofauti, akaweza kuelekeza maisha yake kwa Bwana, hata kama Mungu alikuwa ametoa hukumu, ule kujinyenyekeza, kule kutubu, kule kugeuka kunafanya Mungu afutilie mbali hukumu. Haleluya! Ndio Biblia inasema katika ghadhabu kumbuka rehema. Mungu anabadilisha hukumu na anakumbuka rehema kwa sababu ya mtu aliyeiungama dhambi yake. Haleluya! Kama unataka Mungu akusamehe, naomba utafute uso wa Bwana. Kama unataka kurejesha uhusiano wako na Mungu, naomba umtafute Bwana. Kama unataka Mungu abadilishe hiyo hukumu, naomba umtafute Bwana kwa kufunga na kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hukumu ya Mungu ikikuelekea, alafu unasema haidhuru, ni Mungu afanye kile anachotaka. Wewe ninatuma hukumu tatu kwako. Moja, uchague kati ya hizi tatu. Moja ni kwamba miezi mitatu mfululizo upatwe na njaa. Njaa miezi mitatu, yaani kuwe hakuna chakula miezi mitatu. Akaambiwa kama si hiyo, chagua siku 30 ukimbizwe na maadui wakupige mwezi mzima, siku 30. Chagua kati ya haya. Alafu akaambiwa la sivyo, siku hizi tatu tauni ipige watu wako. Daudi akasema nini? Akasema siamui lolote, lakini naomba nianguke katika mikono ya Bwana. Alijua katika mikono ya Bwana kuna rehema. Ametenda dhambi, lakini anajua mikononi mwa Bwana kuna huruma. Ametenda dhambi, lakini anajua mikononi mwa Bwana kuna huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, acha kusema ifanyike kulingana na vile Bwana amesema. Tunabadilisha maamuzi ya Mungu kwa magoti. Haleluya. Tunabadilisha hukumu ya Mungu kwa kujinyima chakula. Tunabadilisha maamuzi ya Bwana kwa kuvunjika na kupondeka mbele zake. Daudi akasema, fadhali nianguke mikononi mwa Bwana kuliko kuanguka mikononi mwa mwanadamu. Maadui wangempata siku 30 wangemmaliza Daudi. Njaa ingekuja katika nchi hiyo. Ndiyo ilifanya wana wa Israeli waishie kuwa watumwa Misri kwa sababu ya njaa. Aliishia mikononi mwa Farao na watesi wake. Lakini tauni ya siku tatu ilikuja. Tauni kwa Daudi ilikuja. Maana hiyo ni Mungu tu aliiachilia na Mungu ndiye alikuja akaisimamisha. Ndio unasikia Daudi akienda kumjengea madhabahu akisema, sitajenga madhabahu ambayo sina gharama yake, sitatoa sadaka ambayo sijagharimia, kuni za kuteketeza sadaka sitatumia kuni ambazo sina gharama yake. Alikuwa anamsihi Bwana aweze kusimamisha ile tauni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu ametoa hukumu juu yako, ametoa hukumu juu ya familia yako, Ametoa hukumu juu ya nyumba ya baba yako. Mtu wa Mungu, funga. Haleluya. Vunjika mbele za Bwana. Vunjika mbele za Bwana. Tunafunga na kuomba ili tuweze kujinyenyekeza mbele za Bwana. Ahab alijinyenyekeza, pamoja na kwamba alikuwa muovu, Mungu akasimamisha ile hukumu alikuwa ameamua itampata. Kwa hivyo na wewe unaweza ukabadilisha hukumu kwa kufunga na kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia 1. Nehemia 1. Nehemia 1 mstari wa kwanza. Mstari wa tatu, samahani, mstari wa tatu. Bwana linasema, lakini tuanzie mstari wa pili. Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Mstari wa tatu,
Wakaniambia
watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mstari wa 4, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, tega sikio lako, macho yako yakafunguke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizoziamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapo kuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. Ee Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulisha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia aliletewa habari alipomuuliza huyu Yohana kuhusu mabaki ya watu ambao walibaki Yerusalemu, maana wao walitekwa wako Babeli. Sasa nauliza, waliosalia wanaendeleaje? Akaambiwa wako katika hali mbaya sana, wako katika dhiki kubwa. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa moto. Hayo tu alipoyasikia, mtu wa Mungu akaketi, akalia, akaomboleza, akajidhiri, alafu akafunga. Alipoanza mfungo, tumesoma maombi ambayo aliyoyaomba. Ni kitu gani hiki kinamfanya asitikike? Ni kitu gani hiki kimemletea hofu nyumba ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amesikia vile nyumba ya Mungu imefedheheka, ameona vile nyumba ya Mungu imepata aibu, Ameona vile nyumba ya Mungu ilivyo, hali ilivyo, akafunga, akatafuta uso wa Bwana, akajidhiri, akamlilia Mungu. Na tunaambiwa Mungu akamridhia, maana alikuwa ananyesha mfalme, alikuwa anaomba ili apate nafasi ya kuongea na mfalme, maana alikuwa anamnywesha. Alafu baadaye alipoingia kwa mfalme akaomba, naomba uniruhusu niende nikajenge ukuta, naomba unipe ruhusa niende nikarejeshe utukufu wa mji wa Yerusalemu. Akakubaliwa kwa sababu alikuwa na mzigo na nyumba ya Mungu. Ninaposema ni nini? Wakati mwingine tutafunga kwa sababu ya nyumba ya Bwana. Sema amina. Ama hilo mmesikia ni kama hilo ni it is too much. Si kanisa mchungaji aliombee. Si hayo ni shughuli ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu aliyeona nyumba ya Mungu iko katika fedheha. Wakati mwingine utaona nyumba ya Mungu inashambuliwa. Wakati mwingine utaona maadui wameinuka kupigana nyumba ya Bwana. Sisi huenda tusipate maneno ya kujibizana na watu, lakini tuna Mungu ambaye tunaomba. Tuna Mungu ambaye tunalilia. Wakati tunapomwendea Bwana, tunaenda kwa magoti, tunaenda kwa kufunga, tunatafuta uso wake kwa kulia, tukimwambia Bwana pigania nyumba yako. Tukimwambia Bwana tetea kazi yako. Tukimwambia Bwana hapa ni wewe usimame, sisi hatuwezi. Ndugu zangu, tunafunga kwa sababu ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Vile unavyofunga kwa sababu ya kazi yako, hii nayo ni kazi ya Mungu. Unapofunga kwa sababu ya kazi hii, na Mungu anakujibu kwa ajili ya kazi yako. Wakati mwingine unaweza kuangalia mchungaji ukaona, mchungaji siku hizi simuelewi. Ndugu yangu, wacha kuanza kueneza mambo ambayo umesema mwenyewe hauelewi. Usieneze mambo ambayo hauyaelewi. Enda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Funga, muombee mchungaji. Amen. Wakati mwingine utaona kuna mambo ambayo hayaendi, kuna kitu ambacho sio cha sawa, kuna vitu. Wakati mwingine ukiangalia kwaya kaona hao watu hawaendi vizuri. Badala ya kuanza kuwatangaza tangaza, ukiongea ongea kuwahusu, mtu wa Mungu, ingia katika maombi, waombee hao watu. Bwana asifiwe. Wacha kutumia maneno, maana wakati unapozungumza, unapoongea kuhusu watu, hakuna kitu ambacho, hakuna suluhisho unaleta. Hakuna suluhisho litapatikana eti kwamba ulienda kuwashtaki watu kwa mtu, ukaenda kuongea kuhusu watu kwa mtu. Enda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejizoeza sana. Nikiwa nimeongea na mtu, nimejaribu kumsaidia na nikaona bado kuna kitu analemewa, kuna jambo anang'ang'ana nalo, mimi sio mwepesi wa kusimama na kusema huyu mtu. Wakati mwingine ninafika hapo sasa namwambia Mungu, shughulika na huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie. Kuna siku moja mwanetu alipitia hali ya majaribu mengi tu, na kweli ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu mimi na mama yake. Changamoto kweli. Tukajaribu kuongea. Kati vijana wanabarehe, unajua kuna vile wanapotoka unakuta mtoto. Tulipoona tumeshindwa, maana hata wazazi, si hata wazazi tunashika, kuna mahali tunafikanga mwisho. Ama ni mimi tu? Wazazi, kuna wakati mnafikanga mahali mimi hufika. Tukifika hapo pa kwamba hatuna njia, tukaenda kwa Bwana. Kamwambia Mungu, limetushinda hili, lakini wewe tunajua kwako kuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona ni kama maombi hayakujibiwa mara moja, lakini muda baada ya muda tukaona mambo yameanza kubadilika. Tukaanza kuona mambo yameanza kubadilika. Tunamshukuru Mungu maana anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa eti kwa sababu vitu vimeharibika mara moja. Kuna Mungu wa kukimbilia. Haleluya. Yaani usikose kuombea wenzako hapa katika nyumba ya Mungu ukisema hawa ni watu wa tabia mbaya. Ndugu zangu, hakuna mtu anakuja katika nyumba ya Mungu na anapenda kufanya tabia mbaya. Ni roho fulani inawakandamiza. Waombee. Waombee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika mfungo wetu, katika ibada na katika msimu huu tunapoomba, ni vizuri tuweze kuelewa tunapofunga kitu tunachokifanya, tunalegeza mafungo. Haleluya! Yaani tunalegeza zile kamba zilizowafunga watu. Amen. Tunalegeza hizo kamba. Tunapofunga, tulisoma katika ile Isaya 58 kwamba tunainua misingi ya vizazi. Haleluya! Yaani unakuta msingi wa watoto wako uko chini, unaunyanyua. Sema amina. Wakati mwingine tumeambiwa tunajenga mahali palipobomoka. Ndoa haiendi vizuri, unafunga ili hiyo ndoa ipo. Yaani unajenga mahali ambapo pamebomoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapofunga unarejesha njia za kukalia. Yaani watu wamepotoka, kila mtu anapita anaenda vile anavyotaka. Ukifunga na kuomba unawarejesha katika njia. Bwana asifiwe. Na kwa njia hiyo Biblia inasema ukishafanya hivyo utaitwa mwenye kujenga mahali palipobomoka, utaitwa mwenye kuinua misingi iliyoanguka, utaitwa mwanga, nuru ya watu wengi, kwa sababu uliingia katika taabu ya kutafuta Bwana kwa sababu ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mfungo wetu. Kesho asubuhi saa 11 tuko hapa, saa 11:30, na pia jioni saa 12 tuko hapa mpaka tumalize siku hizi 14, mpaka kieleweke. Mwambie mpaka kieleweke. Mwambie tutaomba mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame.